Kwenye maisha nikuelekeze dada, unajua changamoto zipo kwa ajili ya kukufundisha, sawa? Yaani sisi tusingefungwa tano tungeona timu yetu mzuri, sawa? Ila tumefungwa tano, tunaingia sokoni kutafuta wachezaji. Tumefungwa tano kwa lengo la kutuelekeza watu wameshachoka. Sitaki kuwasema moja mbili tatu. Unajua siku zote mshabiki anajua kila kitu kuliko kocha, kuliko mchezaji, kuliko mtu yeyote pale. Mshabiki ukimwambia kitu fulani anakuambia bana angepiga hivi, ukimuuliza ulishawahi kucheza mpira, hajawahi. Kwa hiyo mshabiki ni mtu ambaye anakuja na matokeo. Sawa? Mshabiki anakuja na matokeo. Mpira fair play. Wachezaji wamefungwa goli tano, baada ya mwisho mpira kuisha, wamepeana pongezi, wanasalimiana, maisha yanaendelea.
Lakini kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ndani ya Simba na unayasikia.
Naweza nikayasikia lakini siwezi kuweka kwenye akili yangu kwa sababu hivyo vitu vikitokea sehemu yoyote lazima mtu aondoke.
Baada ya goli 5 tu wanasema kwamba kina Chama, wakina Inonga wamechukua rushwa ili wauze mechi.
Sina uhakika, sina uhakika.
Hiyo wewe, kuna mashabiki wanaongea hivyo, wewe unaungana nao?
Yeye unaongea na mimi, unaongea nao?
Wewe unaungana nao au wewe uko tofauti?
Nakwambiaje? Unaongea na mimi, unaongea nao?
Naongea na wewe maoni yako.
Sina uhakika. Siwezi kufikiria kuwa Chama amechukua rushwa, siwezi kufikiria sijui Inonga amechukua rushwa. Sina uhakika.
Robertinho ameondoka.
Ameondoka. Ni sahihi, unaajiliwa lengo ufukuzwe kazi. Yeah.
Lakini wewe hawezi kushtua kwa sababu Robertinho amechukua kocha bora mwezi uliopita, lakini na mwezi huu kafukuzwa.
Na mwezi
Kuna mtu kachukua kombe la Afrika afu kafukuzwa, unamjua? Eh. Kachukua kombe alafu kafanya nini? Kafukuzwa. Kwa nini? Ni mipango ya klabu. Kuwa kocha bora wa mwezi sio sababu.
Kocha sio
Simba kanini nataka aje kocha bora wa mwezi? Yaani tunamsajili Robertinho lengo aje kuwa kocha bora wa mwezi. Si kuleta matokeo. Matokeo hatuyapati.
Lakini hakuwahi kufungwa, labda kufungwa na Yanga peke yake.
Robertinho, subiri nikwambie kitu kimoja basi. Toka afika Robertinho hatukupata muda mzuri wa ule mpira wetu ambao tunaojua. Na ndio maana paka mwenyewe Ahmed Ally anasema tunashinda lakini hatuna furaha.
Hatuna furaha.
Maana yake ni nini? Mpira hauchezwi. Sawa. Robertinho alikuwa anavumiliwa kwa sababu timu inapata matokeo. Amecheza zaidi ya mechi 17, mechi 14.
5 kashinda, 15 14 kashinda.
14 kashinda, mechi mbili sare, mechi moja kafungwa. Maana yake ni nini? Ukiangalia huwezi kumfukuza huyo kocha kwa takwimu kama hiyo, lakini timu ilikuwa haichezi wanavyohitaji viongozi. La mwisho niseme tu, anayewafukuza makocha naye afukuzwe basi.
Anafukuza makocha za ndani za mwenyekiti.
Naye afukuzwe. Mimi simjui kocha anafukuzwa na nani.
yaani hiyo, yaani hizo za chini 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 ya
Sawa? Umesikia? Yaani huwezi kutumia watu wale wale kutatua matatizo yale yale. Sawa? Kwa hiyo lazima tukubali tumepoteza. Kocha anakuja anakaa miezi 9 anaondoka. Kocha anakuja anakaa mwaka mmoja anaondoka. Huwezi kupata matokeo. Kocha anapokuja na programu yake, anahitaji watu wake, anahitaji apate muda. Simba na Yanga ni klabu ambazo zitaongoza kufukuza makocha kila siku zinapokosa matokeo. Kuna klabu zinapitia changamoto nyingi sana. Wao malengo yao ni kuchukua kombe, sio kutengeneza timu. Simba na malengo makubwa sana. Robertinho nilimsikia press yake ya mwisho wakati yuko airport, wachezaji 11 wote waliosajiliwa, wawili ndio wameingia kwenye mfumo.
Wawili ndio
Kwa nini wawili wameingia kwenye mfumo? Kwa hiyo ana wakati mgumu sana. Leo kocha atoke wapi tuseme nani anafanya vizuri? Guardiola atoke Man City aje pale, sawa? Na timu hii ya Simba tucheze tena na nyinyi mnatufunga.
kocha tatizo. Kocha
Shida sio kocha. Sawa? Shida wachezaji. Huwezi kumtimua kocha wachezaji wakati hauna. Anakwambia lete huyu utaki, lete huyu utaki. Kuna wachezaji wengi wako Yanga sasa hivi, sisi ndo wa kwanza kuwahitaji. Lakini kina Aziz Ki ulimjua wapi?
kama nani?
Mshabiki wa Yanga yuko wapi? Wewe Aziz Ki ulimjua wapi?
mechi ya Simba,
Mboto.
Mechi ya Simba au sio?
mechi ya Simba na ASEC unaona
Na Seke Mimosa au sio? Tumecheza hapa tukacheza kule mkamuhitaji, mmemkosa. Huyo Musonda pia tulimuhitaji sisi.
wakamkosa.
Wakamkosa. Max pia umeona?
Kuna mchezaji mmoja ni Mtanzania, ni ambayo Simba mpaka leo nikikaa nao roho zinawauma.
Tumuhitaji sisi mkamkosa. Kabisa.
Nani huyo?
Mzanzibari,
Mzanzibari
Mbembaba.
Mudathir haya.
Mudathir Yahya basi.
Yes.
Mudathir Yahya.
Kuna kiongozi wao mmoja katembea naye kwenye gari kutwa nzima, anazurura naye, mara kaenda naye Sinza, mara Manzese, mara Kiwalodi, mara wapi, anazurura naye, anapiga naye picha tu, kana mpaka karanga tu kwenye gari, anakula karanga na bisi anakula karanga. Alipomwachia tu injinia kamuoa haraka haraka. Alikuwa anahofia yule hajacheza mpira muda mrefu, anaweza akawa nini garasa, kumbe muda ndo kama kazaliwa upya.
Kwa hiyo timu wachezaji,
Leo hii Mudathir Yahya Yanga Afrika aje hata nani anacheza, timu ni wachezaji.
timu so leo unajengwa hapo na mwaka toka 35 huko klabu ya Yanga imeanzishwa, sawa, lakini haiwezi kuwa bora kama hakuna wachezaji.
Sawa, lazima tupate wachezaji wazuri. Ndio maana kuna mshabiki mmoja aliniambia kwa Al Ahly ni mbovu. Nikamwambia useme hivyo, Al Ahly sio mbovu. Ila Al Ahly ametusumbua kipindi ambacho yeye ana wachezaji wazuri, sisi hatuna wachezaji wazuri.
Sisi
Mi leo naipa thamani Yanga, anaweza kupata matokeo mbele ya Al Ahly kwa sababu ana wachezaji wenye quality. Sawa, wachezaji wenye quality.
kupambana nao.
Huwezi kucheza na klabu kama Al Ahly kama hauna wachezaji. Sio ukubwa wa timu, ukubwa wa wachezaji yao Kwasi, Pacome, Maxi,
Mimi Dula huyu namwambia neno moja.
Sasa Yanga pale Yanga kikosi kizima mbona
Subiri basi nikwambie. Mimi Dula namwambia neno moja tu Dula. Kama Simba angekuwa na wachezaji quality, Al Ahly hapa hapa mechi ilikuwa inaisha Taifa.
Kabisa.
Hapa hapa Taifa mechi ilikuwa pale. Zile nafasi za kuona wanakosa Simba. Mimi nilikaa naye siku ile nikaangalia mpira nikamwambia ndugu yangu wachezaji una. Yaani Ahly alikuwa anakufa hapa hapa Taifa. Wale nani hawa wale wanacheza finali leo nani hawa? Wydad. Kama Simba angekuwa na wachezaji wazuri alikuwa anatoka Simba naenda finali. Wydad sio mtu kucheza na Simba. Simba kama angekuwa na quality nzuri, Wydad alikuwa anakufa hapa hapa Taifa. Al Ahly hapa hapa Taifa anakufa. Mimi nakwambia hifadhi maneno yangu.
Yes.
Dula, kwa kikosi cha Yanga unavyoviona kile, mchezaji gani ambaye anakuvutia sana zaidi? Wapo wengi ambao wanavutia, lakini kwako wewe ni most important kwako wewe ni nani?
Unataka ni mmoja wa nani ulio wangapi?
Wewe mmoja au wawili zaidi, yani ambao unakubali zaidi
Pacome. Pacome ni bora kuliko Chama.
wewe?
Timu ikiwa inacheza, Pacome ni bora kuliko Chama.
Bwana huyu apewe ulinzi huyu.
Sawa. Pacome ana nguvu za kukimbia, ana spidi, anafanya maamuzi. Tusizungumzie kwa sababu ya ushabiki. Eti mimi sizungumzi kwa sababu mmenipa supu yenu. Kwa sababu mtu mwingine atasema kwa sababu mmekula supu.
Wewe mwana sports, wewe mtu wa mpira tu.
Sawa. Mimi sijakuja kula supu hapa. Najua tuliokuja hapa wote kila mtu ana uwezo asubuhi nyumbani kwake akaamka akanywa chai na maisha yakaendelea.
Kaa
Au sio bwana? Lakini tunazungumzia ubora wa mchezaji. Hapa una Chama, hapa una Pacome. Mimi kama kocha Chama atasubiri. Una Aziz Ki, una Saido. Au sio bwana? Saido atasubiri. Na inawezekana yaani hata usimuweke kwenye mechi zingine unapotaka matokeo. Huwezi kutaka matokeo ukamweka Saido. Sawa?
Age imeenda.
So kila kitu na muda wake.
Dada.
Mpira una muda wake.
Saido sio leo yule akacheza Ufaransa yule.
Sawa? Sio ni mchezaji mbaya ila kwa klabu ya Simba. Labda niseme kitu kimoja. Saido sio mchezaji mbaya. Chama sio mchezaji mbaya. Naomba munielewe. Kwa klasi ya Simba inataka ifike mbali. Chama akienda timu yote Tanzania hapo kiachana Simba na Yanga anacheza. Sababu zile klabu hazina pressure. Unajua mashabiki wanaleta pressure sana kwenye matokeo. Sawa? Na mchezaji analipwa hela nyingi sana. Hivi ukiangalia Simba na Yanga ndo wachezaji wao ambao wanakaa Mikocheni pale. Timu zingine zote ziko mikoani. Na ndio maana hao wachezaji wakitoka Simba na Yanga wanapitia kipindi kigumu sana. Hawezi kukaa nje ya Dar es Salaam. Na kama umekuja Tanzania, ukikaa nje ya Dar es Salaam, wewe kama uko Tanzania tu. Sasa upo Kagera, si uko Uganda? Uko Mbeya, si uko Tunduma, si wapi huko?
Upo Mbeya upo Malawi huko unakaa.
Uko Malawi. Sasa unafanya nini? Kwa hiyo kabisa, ili upate wachezaji wazuri lazima uwekeze fedha.
Upo Kigoma huko, upo Burundi huko.
Jana nimeona rais wa Yanga yuko South Africa na leo atakuwepo pale kwenye, nimeona inaonekana pale alimwambia wale watu uliowaweka kwenye Super League mimi nimwatia 5, sawa?
Nakaona ile 5 5-1.
Kitu ambacho hakiwezi kupingwa. Kwani Yanga Simba hajafungwa 5?
Zimetokea.
Sasa unabishana nini sasa? Umeambiwa timu yako imefungwa. Mimi siwezi kukataa. Nimefungwa, una cha kujitetea. Umefungwa goli 5, tena umefungwa wakati dunia ina digital. Mimi nakufunga goli 5, watu hawajui hapa. Sawa? Hizi historia leo zinaenda kubaki. Hata wazungu wenzetu wametupita kwenye haya mambo. Zamani ilikuwa hakuna haya mambo. Sawa? Afu tuache yale mambo ya kupigana pigana, ule ni ushamba. Tukiwa kama mshabiki unaenda uwanjani, ule habari ya kupigana pigana ni ushamba sana. Yes.
Dula
Inasemekana mpaka sasa kuna mashabiki wa Simba wamejifungia ndani, hata kazini hawaendi. Una lipi la kuambia?
Ni ushamba mwingine tu pia. Siwezi kuambia unajifungia ndani kazini uende, unatafuta umaskini.
Mimi nasikia.
Yaani wewe Simba imefungwa unajifungia ndani, maskini anakuwa nani?
Mimi kuna neno moja.
Wewe una familia yako, Simba imefungwa, maisha yaendelee. Hivi kwenye maisha yako hujawahi kupoteza vitu muhimu kwenye maisha yako?
vingi sana.
Watu washapoteza biashara, watu wanapoteza maisha yao, lakini maisha lazima yaendelee. Sawa? Kuondoka kwa mtu au kupoteza kitu sio ndo mwisho. Jipange. Wewe umenifundisha kitu. Mimi kunifunga goli 5, kuna vitu vingi vitakuwa vizuri pale.
Dula, umesikia kuna sasa hivi Simba Sports Club kuna mambo mengi sana yanaendelea huko, mara huyu hamtaki huyu, anamtaka huyu.
Yes.
Kama shabiki wa Simba unawaambia nini wenzako ambao wanavutana?
Nani hamtaki yule? Hebu niwekee vizuri mwenyewe.
Kuna watu mashabiki wengine ambao wapo mbele wa kutetea Kisugu, eti Kisugu sijui I mean huyu nani Mangungu, lakini kuna mashabiki wengine ambao hawamtaki Mangungu. Wewe sasa unawaambia nini mashabiki wenzako ambao wana mkutano katika hali ngumu kama hii ambayo mnapita Simba Sports Club?
Kwanza huwezi kumkataa mtu, mtu yupo kikatiba, sawa? Na huwezi kumuondoa mtu, sawa? Kwa sababu mpira kuna matokeo mengi sana. Ndio nilikwambia mwanzo. Shabiki anaingia uwanjani na matokeo tayari. Kama huwezi kuingia na matokeo, chochote kinachotokea unakubaliana nacho. Mimi sipo kwa ajili ya kuwalaumu viongozi wangu. Viongozi hao hao tunawakataa leo ndo hao hao tumechukua makombe mara 4 mfululizo, sawa? Siwezi kukaa kwenye media nikasema eti mtu fulani hatumuhitaji, wakati tunafanya vizuri tuko naye, tukipoteza Simba inashinda, Mangungu asemwe. Simba inashinda, Mangungu asemwe.
Mechi 14.
Simba ikifungwa, Mangungu anasemwa. Jiulize, hata nyinyi kipindi hicho au mashabiki wa Yanga tunawafunga, walimuita Mshindo Msola na kadi ya Simba, sijui kina nane, hivyo vitu ambavyo vipo, au sio bwana? Kwa hiyo ni pressure tu ya matokeo, lakini ukweli utabaki kwa pale pale. Tulete wachezaji wazuri, wachezaji wakiwa wazuri, Mangungu hana tabu.
Mboto, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba na rafiki yako hapa
Mimi huyu Dula ni swaiba yangu na kila siku nipo naye kwenye mechi. Mimi neno langu la mwisho ni moja, tuache ushamba. Kuna maisha baada ya mpira ndo kama haya. Tumeitana, tumekuja kula supu, tumempa chapati 5. Nilimwambia Ahmed Ally kama Gamondi angeenda Bunju, huyu Dula saizi angekuwa anapata tabu. Ningempa chapati 10 angekuwa anahangaika nazo. Hizi 5 kahangaika nazo. Kama Gamondi angeenda Bunju, angepata chapati 10. Nawaambia mashabiki wenzangu wa Simba, Yanga, wa Azam, tuache ushamba masuala ya kupigana pigana. Nimeona kuna clip moja, mshabiki mmoja wa Yanga kapigwa uwanjani na zile sura za watu zimeonekana sana. Leo hii bahati mbaya yule jamaa labda ndo kawa kalu ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sura zote zile zimeonekana, mnaenda jela. Mnaenda jela kwa mambo ya nini? Ya kipumbavu. Usije na matokeo yako uwanjani. Kwenye mpira kuna matokeo haya matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare. Ukiyajua hayo, kama mimi unamuona mimi na huyu ndugu yangu huyu, mimi hata Yanga ipigwe 5, ipigwe ngapi? Mimi Yanga ipigwe 5 na Simba nilipotea tu njia kusema kweli. Nimetoka zangu Taifa kipindi hicho nakaa Keko Mwanga. Nimetoka zangu Taifa nikajikuta nipo Mbagala rangi 3 pale. Hapa wapi? Kuna jamaa akaniambia vipi ndugu yangu? Nikamwambia mimi nakaa Keko. Wewe umefungwa akili yako ipo sawa. Nikamwambia kweli ndugu yangu, akanipandisha gari nikaenda zangu Keko. Kwa hiyo mpira tusichukulie uadui. Leo hii umemwona Ally Kamwe na Ahmed Ally ni washikaji. Juzi walikopo wapi? Bungeni wamekaa wanapiga tori kama kawaida. Na wale wanalipwa mishahara. So sisi hatulipi. Sisi tunajitolea sisi kama sisi.
Jitolea tu kabisa.
Si hatulipi. Tunaacha kazi zetu tunakuja uwanjani tunaenda kuisupport timu yetu.
Club
Umeona? Kwa mimi nawaambia mashabiki wa Simba na Yanga tuache ushamba. Ukimwona mshabiki wa Yanga kaja kwenye mechi yako, kaa naye angalia naye mpira. Ukimwona mshabiki wa Simba kaja kwenye mechi yako, kaa naye angalia naye mpira. Kuna maisha baada ya mpira kama hivi, kama hao unaona. Mimi nimeoa mke wangu nilomuoa, baba yake mzazi, nje kuna bendera ya Simba imekaa. Nje kuna bendera ya Simba, lakini nimeingia nimeoa.
lakini umeoa.
Na anajua na mimi Yanga. Na juzi nimempa 5, nimempiga chapati 5 na soda 5, akaniambia utaniua. Nikamwambia ndo mpira yameisha. Kwa hiyo mimi naambia tuache ushamba wa kupigana pigana uwanjani.
kabisa.
Yaani ule ni ushamba kusema kweli. Kuna maisha baada ya mpira. Ndio kama.
Dula, kwa patia ambayo umeifanya.